Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Gospel TV? Mimi naitwa Sam Bezi, so amazing. Na leo exclusive kabisa kupitia Gospel TV tulipiga kambi hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport, na si kingine tukuja kumpokea mwanamuziki wa Injili nchini Tanzania anaitwa Dr. Ipyana ambaye anatokea South by the way, na tunataka kujua kitu gani ambacho kilimpeleka South na vitu kama hivyo. Dr. Ipyana, mambo vipi?
Aisee, mani shwari.
Poa, uko fresh?
Fresh sana aisee.
Kwanza pole na safari.
Kwa kweli namshukuru Mungu nimefika salama ya.
Ya, sasa hivi saa 3 tumekusubia hapa toka saa 12:30. What happened?
Hii. Ndege ambao tulipaswa kuunganisha Malawi haikuwepo, kwa hiyo wakatuambia tuendelee na ndege tuliyotoka nao South. Kwa katika kurekebisha vitu kama hivyo tukawa tumechelewa kidogo.
Yeah. Yeah, tushakata tamaa ise. Tukajua utokee.
Poleni sana, lakini kwa sababu mmekaza katika kumpenda Mungu ndio maana mmesubiri.
Yeah. Ah, okay.
Hey.
Okay, una wife pokea tu.
Hey, wife.
Yeah.
Hey, babe. Hey, babe. Uko hapa uoni nani taxi stand, umeona madereva wengi wa mataxi nyeupe. Sasa mimi nipo nyuma yao. Nipo na waandishi wa habari hapa. Vipi? Au nioni? Hey. Njoo. Wewe binti, wewe ulichonifanya. Ulichonifanya wewe binti. Sitaamini kweli maishani mwako.
Naona mama amekuja kupokea dokta.
Eh, kabisa bro, umeona mwenyewe. Inabidi uoe chali.
Au noma, tuombeane.
Yeah, kweli yeah.
Yeah, okay. Tuendelee.
Yes sir.
By the way, tunataka kujua cha kwanza ulienda South Africa.
Ndio bro.
Kitu gani hasa ambacho kimekupeleka South Africa, Dr. Ipyana?
I say nimeenda South Africa kwa sababu ya kutaka kufanya live recording. I mean, sorry, naona simu ina ulikuwa unanipigia. Nimeenda South Africa kwa sababu nilipeleka kazi ambayo nilifanya live recording tarehe 24 mwezi wa 6, ile ibada 2018 year.
Okay.
Yeah, kwa hiyo zile data nilizipeleka South Africa for mixing and mastering.
Okay, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefanikiwa kwa 100% na Mungu amekuwa mwema, mixing imeenda vizuri, quality mixing kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Sawa, kitu gani ambacho kina kuinspire labda wewe kwenda kufanya mixing zako nje ya nchi, especially South Africa?
Kitu cha kwanza sababu Mungu alinichallenge. Alinichallenge, aliniambia kwamba kama unatamani kwenda kimataifa kama unavyotamani, haupaswi kufikiria ufikirie nje ya huko mataifani wanachofanya.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza akanichallenge kwamba niende South Africa na nifanye hiyo kitu ili niweze kuathiri pia platform zao. Namshukuru Mungu kweli nimefika kule, nimepata mialiko, nimehudumu, lakini pia nimefanya mixing, lakini pia nimekuwa invited na gospel artists wa huko wakubwa kushiriki kwenye makonseti ya kwao.
Okay.
Wengine walikuwa wananialika kabisa tunaenda nje ya mkoa. Kwa hiyo exposure pia sio tu kufanya mixing, lakini pia kuwa exposed na wenzetu wanafanya nini huko.
Yeah. Okay.
Yeah, na hiyo mixing wanafanyaje, kwa nini data ni zile zile, labda wapigaji wanaweza kuwa wanapiga vile vile, lakini wao wanafanya nini vitu vyao vinakuwa na quality.
Yeah. Yeah.
Ndio maana hivyo vyote vitu vilisababisha niende nje ya nchi.
Okay. Okay. Labda unaweza kushare na sisi labda waimbaji gani wakubwa ambao umekutana nao na sehemu ambazo zile ni remarkable umeenda kuhudumu?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Takindou. Takindou ni mwimbaji mkubwa sana ambaye ana awards, award winning gospel artist. Alivyokutana tu na mimi actually akapenda huduma ya kwangu na akanialika kanisani kwao.
Okay.
Kanisa linaitwa Grace Mission Church.
Okay.
Kwa nikahudumu pale na mshukuru Mungu, nguvu za Mungu zikuwepo kuhudumia. Lakini pia kuna Ngubeko, nimekutana naye Ngubeko Mbata.
Okay.
Lakini pia Dr. Tumi nilienda kwenye concert yao, nikabahatika kupata tiketi ya VIP ambayo ni mbele kabisa, lakini pia with zero rand ya kwa hakunichaji chochote.
Yeah.
Lakini pia wakanisetia appointment kwa sababu mke wake ndo alikuwa anawasiliana na mimi, akanipa hiyo ticket na vitu kama hivyo. Kuna jamaa mwingine anaitwa Tembinkosi.
Yeah.
Hao wote ambao ndo walikuwa wanakuja kunichukua nyumbani nilipokuwa nakaa, tunazunguka nao, ananionyesha style ya maisha ya gospel musician wa huko. Kwa hiyo nilipata neema kubwa sana ambayo sikutegemea. Lakini pia producer, I mean, mixing engineer ambaye anaitwa Job Tako. Huyo ndo aliye cascade zote event, kwa sababu nikiwa hiyo kwenye hiyo studio hao watu wote wanafanya naye kazi. Kwa hiyo wakawa wanakuja kufanya vitu kama hivyo, nikawa napata watu wakubwa, Pastor Rungi, jamaa mmoja anaitwa Sibu Yona, watu kibao ambao hata nilikuwa nashindwa sasa niwe napiga picha na kila mtu na. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimepata exposure kubwa ambayo sikutegemea kwa muda mfupi kama huo.
Yeah, okay. Pengine sio rahisi sana kukutana na watu kama hao kirahisi kirahisi. Tungependa kujua ulipataje hiyo connection ya such people mpaka ukaweza kuwa confident enough kutoka hapa Tanzania kwenda kuonana nao na kufanya nao kazi.
Mwaka 2005 Mungu alivyoanza kunichallenge kwa habari ya kuabudu katika ubora na upako, nilianza kuwa na hamu sana ya kufuatilia musician wa huko. Kwa hiyo nikatafuta poster moja ya huyu jamaa anaitwa Takindo, alikuwa na concert, nikapata namba pale.
Yeah.
Nikajaribisha ku WhatsApp.
Yeah.
Kusema Takindo, mimi naitwa hivi na hivi, nafuatilia mziki wako, I like you nini na nini. Baada ya miaka mingi kupita, nikaona kama anafanya live recording, na mimi kipindi hicho nilikuwa nataka nifanye live recording. Nikasema bro, unafanya live recording, nani atakufanyia mixing? Akaniambia Jobu ndo anafanya kila kitu siku hizi.
Yeah.
Mimi simfahamu Jobu. Nikasema naomba namba yake. Akasema ngoja niongee naye afu nikupe. Alivyochelewa nikamtafuta jamaa mwingine anaitwa Beka.
Yeah.
Beka ni mpiga bezi wa Joyous.
Yeah.
Yule alishakupigaga Beka Mtetwa. Kwa hiyo Beka Mtetwa Beka Mtetwa akafanikiwa kunipa namba ya Jobu, kwa sababu nayo Beka Mtetwa hiyo mixing na alifanyiwa na wewe nani huyo Jobu.
Yeah.
Kwa hiyo direct nikamtafuta Jobu. Jobu akanitumia invoice kwamba pesa ya nyimbo zako itakuwa hivi na stay yako itakuwa hivi na mambo yatakuwa hivi na hivi na hivi ukifika South Africa.
Yeah, okay.
Direct. Na actually nilikuwa hata sina pesa ya kwenda South Africa siku 21 kukaa huko na kufanya hayo mambo yote ambayo nimeyafanya.
Yeah. Yeah.
Nilienda hata kwa imani kusema kwamba as long as nimeamua kwenda kufanya mixing South Africa, hata nikifanya wimbo mmoja fresh, najua pesa ni zaidi ya mamilioni za kufanya, lakini nimeamua hata wimbo mmoja nitafanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilienda hata sina pesa ya kutosha kwenye account. Nilikuwa na pesa kama ya nyimbo mbili tu.
Yeah.
Namshukuru Mungu wa tofauti ambaye alifanya ibada akaamua watu wakaguswa wakaweka hela kwenye account.
Yeah, okay.
Kwa actually nikawa nimeshamaliza nyimbo zote 11 na quality ambayo Mungu ameikusudia.
Yeah, okay. Kwa ambayo natoa. Labda this is not hii sio mara yako ya kwanza kwenda South Africa.
Ndio.
Nataka kujua this time umejifunza nini tofauti na mwanzo. Yaani kitu ambacho unasema exclusive kabisa nilivyoenda South Africa this time nimerudi na hiki hapa Tanzania.
Bro, kitu kikubwa nimegundua kwamba ubora unapaswa kuwa 100% na upako 100%.
Okay. Yeah, okay.
Akipaswa kitu chochote kipungua hapo, kwa sababu watu wanazingua, wanataka tu upako. Lakini ukiupunguza, ukiwa na upako sana ukaimba off key, tutakujua kwa sababu si tumekurekodi live.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo tutapata sana shida katika kukufanya ulete kwenye ubora. Kwa hiyo jamaa, sasa kwenye concert ya Dr. Tumi kulikuwa na upako mzito, lakini ubora ni wa ajabu.
Yeah, sure.
Sijaiona kile kitu. Kwa hiyo hivyo vitu nimegundua kwamba unapaswa kuwa bora zaidi kwa 100% na upako wa 100% ili uweze kupenya kwenye market ya wenzetu.
Yeah. Sure. Yeah, okay.
Lakini kitu kikubwa kingine, jamaa wale wana umoja wa ajabu sana baina ya musician. Hao wote nao kwambia walikuwa wanakutana kwa huyo Jobu. Akija Ngubeko, anakuja huyo Takindou, sijui anakuja Pastor Rungi. The way wanatritiana, the way wanaalikana, the way wako smart kwenye industry. Hawataki industry yao inani. Mimi nyimbo amtumii mtu kwenye WhatsApp nyimbo.
Yeah.
Nyimbo anakutumia linki uende kununua.
Yeah.
Sisi huku ukiomba nyimbo suna WhatsApp.
Yeah, what's up?
Lakini kule ukitaka nyimbo either akupe albamu. Wamenipa albamu zao huku ndani nazo.
Yeah, sure.
Kwa kuniheshimu wasema bro, umepanda ndege, hatuwezi kununua albamu zetu.
Yeah.
Umepanda ndege kuja huku lazima tukupe bure. Kwa hiyo walining'aniza kuchukua bure.
Yeah, sure.
Lakini actually Wana platform ya moja kwa moja kudirect kupata nyimbo, hata kama wanazo kwenye simu zao, they can never send you.
Nyimbo. Sawa.
Huo ni umoja. Lakini pia wako serious. Yani wenyewe wana msemo mmoja wa first impression kwamba hata kama unafanya mazoezi unapaswa ufanye kama vile unafanya ibada, kama vile una rekodi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ile first impression yao ina nguvu. Kwa hiyo hata kama unamuimbia mtu anakuwa anakupata from the very first stage kwamba bana huyu jamaa anaelekea hivi na userious uko hivi.
Yeah. Sawa.
Vitu vingi nimejifunza sana, lakini muda hautatosha.
Yeah, sure.
Nafikiri tunahitaji interview ndefu, tukitulia tuta offload mambo mengi ambayo yatawasaidia Watanzania na watu wengine.
Yeah. Yeah, kweli. Sasa Dr. Ipyana, sasa hivi umesharudi Tanzania. Pengine tutegemee nini kutoka kwa Dr. Ipyana? What's new kutoka kwako, na labda ni kitu gani ambacho unaweza ukawa address wa Tanzania na waimbaji wa Tanzania kuhusiana na impact ambayo imetokea kwako?
Kitu cha kwanza, sikuenda kufanya mixing South Africa ili nifanye competition, kwa sababu watu wengi nimeona kuna skendo mjini kwamba Dr. Ipyana akirudi mtakimbia, mtaukimbia mji, sijui, yani kuna story kibao.
Yeah.
Sijaenda South Africa kufanya competition yoyote. Tusiondoe ile mada ya kwamba tunapaswa kufanya ibada.
Yeah.
Ibada iko pale pale. Ibada tu ili nilipeleka kule ifanyiwe mixing vizuri, iwe na ubora, lakini sijaja kufanya competition na mtu yoyote.
Yeah. Yoyote, yeah, sure.
Tusiondoke kwenye agenda ya ibada tukaenda kwenye agenda ya mixing.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo niko bado approachable, mi bado ni Dr. Ipyana na nitakuwepo maeneo yote ambayo waga na kuwepo. Gari langu ndo lile lile, ile ile Starlet mnayoifahamu. Kwa hiyo nimepata exposure ambayo ni kwa ajili ya taifa la kwangu, kwa sababu pesa ambazo Watanzania walinipa kwenda huko ndizo ambazo zinapaswa kurudi kwenye jamii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna watu walitoa sadaka, kuna watu walitoa maombi yao, watu wamefanya mambo makubwa. Kama nimekuja kwa ajili ya kueneza ibada, sina ajenda nyingine.
Yeah.
Ya maproducer wangu wa Tanzania bado mtakuwa bado maproducer wangu na ma mixing engineer wa kwangu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kimebadilisha status ya kwangu zaidi ya exposure niliyopata ambayo itatusaidia wote wa Tanzania.
Yeah, sure. Mimi nikushukuru sana Dr. Ipyana.
Nakushukuru sana Sambezi, yani nimefurahi sana na timu nzima ya Gospel Media na brother cameraman. Mungu awabariki sana. I really appreciate bro.
Pamoja sana. Pamoja sana.
Yeah, asante sana bro.
Fresh.
Amin.